Miondoko ya muziki wa Injili nchini Tanzania ambaye hivi sasa anajiandaa kutangaza muziki wake Afrika Mashariki, Benjamin Sina ameeleza kuwa anatarajia kufanya uzinduzi mkubwa wa albamu yake mpya ambayo jina la Bwana Unaweza. Uzinduzi wa albamu hiyo mpya itazinduliwa katika kanisa la FPCT lililopo katika wilaya ya Kaliua mkoani Tabora mnamo tarehe 28 ya mwezi huu. Benjamin ameambia E-Newz kwa hivi sasa amejipanga kushirikiana na waimbaji na wanakwaya mbalimbali katika uzinduzi huu ambao yeye binafsi amefarijika kupata ugeni wa mbunge wa Urambo Magharibi wilaya ya Kaliua Mheshimiwa Profesa Athman Juma Kapuya ambaye ndiye atakuwa mgeni rasmi wa uzinduzi huo. Aidha, Profesa Juma Kapuya ambaye ni mlezi wa bendi maarufu ya Kudo Impact ya jijini Dar es Salaam ameongea na E-Newz kwa anawafagilia sana waimbaji wa miondoko ya Injili nchini hasa akiwemo Rose Muhando na mwimbaji Benjamin Sina. Tumsikilize mheshimiwa akiongea na E-Newz.
Niliombwa na Bwana Benjamin ambaye ni mmoja katika waimbaji wa nyimbo za Injili kitaifa kuwa mgeni rasmi, hasa baada ya yeye kutembelea mandhari mbalimbali na kuona kama mandhari ya Kaliua katika jimbo langu ndani ya rufaa kuja kufanyia uzinduzi wa albamu yake. Kwa mwenyewe inaitwa Bwana Unaweza Tu. Kwa mimi nikaona nimuunge mkono kwa sababu ni jambo jema, kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba hali ya amani na utulivu katika nchi, wadau wanaochangia katika hali ya amani na utulivu ni wengi, zikiwemo na taasisi za kidini. Ndio maana huwa naziunga mkono sana. Sasa yeye atakuwa na mchango mkubwa na tamasha zima atakuwa na mchango mkubwa katika kuwaunganisha sio tu waumini wa madhehebu mbalimbali za Kikristo, lakini hata waumini wa Tanzania wote kwa ujumla. Ndio maana nikasema hiki ni kitu kizuri, ni muunge mkono. Na ukilinganisha nyimbo za Injili na nyimbo za miziki mingine hasa ya hivi sasa, hasa ya vizazi vipya, utakuta nyimbo za Injili kwa maana ya kupeleka message au ujumbe kwa jamii ziko mbele zaidi, ziko mbali zaidi na katika kulingania mustakabali wa taifa letu.
Chege Chigunda, mtoto wa Mama Said ambaye kwa sasa anafanya poa na ngoma yake inakwenda kwenye lala Wawe, ambayo ni moja ya project kubwa kabisa kuwahi kufanya, amesema kuwa mwezi wa 10 baada ya kukamilisha ziara zao ikiwepo kusupport kazi mpya kutoka ya Moto Band, watarejea na zawadi nyingine kubwa kwa mashabiki. Chege ameambia E-Newz kwa muda mwingi sasa wamekuwa wakiutumia studio kwa ajili ya kuwatengenezea mashabiki kazi nzuri na tayari kuna rekodi za kutosha ambazo bado hawajaamua kuziachia. Na kuhusiana na mpango huu, huyu hapa Chege mwenyewe anaeleza.
Sisi kama wanavyojua kwamba sisi tunaleta tu. Kwa hiyo wakati wa uwe na run, sisi tuko studio, tulikuwa studio, tuna ngoma ambazo tunategemea zitoke soon. Tupo kwenye tamasha, matamasha, kuna tour tunafanya sasa hizi, kisha ile tour tunaachia mzigo mpya. Nafikiri ni baada ya tour tunazofanya mwezi wa 10.
Mwigizaji ambaye pia ni modo nchini Nigeria aliwahi kushinda shindano la Mr Nigeria mwaka 2014, Emmanuel Ikubese ameeleza kuwa anawazimia mno waigizaji nyota wa kike Genevieve Nnaji na Rita Dominic. Emmanuel aliyeshinda nafasi ya pili ameweka hisia zake kwenye nyota hao wa Nollywood, ambao pia ameeleza alikuwa akimzimia mno mwigizaji Mercy Johnson hadi siku mwanadada huyo alipoolewa. Mapenzi haya kwa waigizaji hao yamekuja wakati Emmanuel akiwa anajiandaa na moja ya kazi zake za uigizaji na kueleza msimamo wake wa kuigiza na wakali hao wa Nollywood.
Unatazama E-Newz ya EastAfricaTV na Dominic Nyalifa. Hala 5.
Ni siku ya Jumapili, it's a blessing, beautiful Sunday. It's me, Dominic Nyalifa. Natumaini kwa wote ni wazima mnaangalia East Africa Television katika Alpha yetu kuna baby boy na bibi yake kabisa wamependeza. Anasema hi, my name is Mudi, nipo na bibi na hapa hai wote Kilimanjaro pamoja na mama mdogo Mamu. Chezea Nyalifa wewe utadeki vumbi hilo, vumbi hilo na maji. Okay, kuna washikaji hapa wametokeleza wanasema a big high five from the big boys Lekeni Ole Moit and Anderson from A City. Thank you brothers. Na kuna watoto hapa wametokeleza wanasema Brian and Brenda kutoka Sumbawanga, tunapala marafiki zetu wote wakiwa Sumbawanga, anti yetu mpendwa mama na akiwa Majengo Moshi, hala mwa. Thank you very much. Have a nice Sunday. It's me Dominic Nyalifa katika video halafa vyetu. Have a lovely Sunday.
Yeah, naitwa Robinson Gregory kutoka Kibaha Pwani, picha ya ndege. Napenda kuwapa salamu washikaji zangu Credo, Ali, Yusufu pamoja na Mgosi baby. Yeah, nawapa hai pia Isaiah baby, Cutie baby, chao waue Nyalifa, unyama, unyama. East Africa ndo baba lao. Yeah.
E-Newz imedhaminiwa.